Ni Abuu Jadawi Online TV. AJ Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu watazamaji wa Abuu Jadawi Online TV. Alhamdulillahi ala ni'amihi dhahira wa batina, qadiman wa hadithan, wassalatu wassalamu ala nabiyihi wa rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa alihi wa sahbihi alladhina saru fi nusrati dinihi sairan hafitha wa ala atba'ihim alladhina warithu ilmahum, kama qala sallallahu alayhi wasallam, al-ulama'u warithatul anbiya akrim bihim warithan wa maurutha. Amma baadi, ndugu zangu wote ambao mnaotazama, kwanza kabisa nimeanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumpelekea rehma na amani mbora wa umma, kipenzi chetu Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini na sahaba zake na tabi na tabi tabi'in na wale wote watakoshikamana katika kuyaendeleza yale mazuri ambayo Allah ametutaka na kuyaacha yale makatazo ambayo Allah ametutaka. Ama kwa hakika, kabla sijasema lolote, naihusia kwanza mimi nafsi yangu ninayokusudia kuyazungumza, lakini pia na wewe ambaye unanitazama katika online yetu tukufu kabisa ya ndugu yetu kaka yetu Sheikh Abu Jadawi. Ama kwa hakika hatuna budi kumwombea Allah dua, Allah amzidishie kila lilokuwa la kheri. Ama kwa majina ninaitwa Sheikh Hassan Yasini Mchondo, Sheikh wa kata ya Kiseke, lakini pia ni mwenyekiti wa idara ya tablighi na dawa mkoa wa Mwanza. Ama sababu imeyosababisha kukutana na vyombo vya habari ni moja ya kutoa pongezi, na pongezi ambazo tunazokusudia kuzitoa idara ya tablighi. Mimi ni mwenyekiti wa idara ya tablighi. Kwanza natoa shukurani za dhati kwa mheshimiwa mufti wetu, shekhe wetu mkuu Dr. Sheikh Abubakar Zuberi, lakini pia tazipeleka pia shukurani za dhati na pongezi kwake. Tutapeleka pongezi kwa shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza Alhaj Sheikh Hassan Musa Wakabeke Rukuga. Ama leo ikiwa ni tarehe 20 katika miezi hii ya kimiladia, mwezi wa pili 2023, lakini katika Uislamu leo tuna mwezi wa saba kwa maana Rajab. Nimeona ni jambo zuri na jambo jema, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man lam yashkuru nnasa la yashkuru Allah. Ikafikia mahala mtu anakufanyia wema, halafu wewe usionyeshe shukurani kwa wema uliofanyiwa na mtu, maana yake pia hata Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumshukuru. Kwa mujibu huo, mwenyekiti wa idara ya tablighi na dawa mkoa wa Mwanza, nikaona ni vema kabisa kuja kutoa shukurani za dhati kwa kiongozi wetu mkuu ambao ni mufti wetu, lakini kutoa pongezi kwa shekhe wetu wa mkoa. Nimeanza kwa shukurani, shukurani ambayo malengo ni kukusudia kuyaona yale ambayo mwanadamu hawezi kuyapata, hawezi kuonekana kuwa ni mwenye kuwa nayo, ila tayari watakaotambua hayo watakuwa ni wachache katika wengi. Ukimwona al-Imam Ibn Hajari alipokuwa akiitoa shukurani, aliposema alhamdulillahi ala ni'amihi, akalafu akasema dhahira wa batina. Alipokuwa akitoa shukurani zake za dhati kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na neema, miongoni mwa neema ni katika yale ambayo tayari utakuwa umefanyiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah kupitia wanadamu ukapata neema. Sasa katika hizo neema al-Imamu anasema amezigawa katika maeneo mawili.
Neema ya kwanza ni dhahira, kuna neema ziko wazi, lakini neema ya pili ni batina, kuna neema zingine zimefichikana wala hazitambulikani. Neema zilizo wazi ni neema ambazo wakati mwingine kila mmoja anaweza akaziona, lakini neema zilizofichikana wakati mwingi watu huwa hawazioni. Kwa sababu hii ikapelekea kuja katika vyombo vyetu vya habari kumzungumzia Sheikh Hassan Musa Kabeke kwamba yeye ni neema ambayo ni batina, ni neema iliyofichikana na hakuna anaweza kuiona mpaka yule ambaye atakuwa ni ulul albabi. Tena akasema sio tu hivyo, katika hizo neema kuna kadiman wa haditha. Katika hizi neema kuna neema ambazo zinaweza kuwa ni za idhhari, zinaweza kuwa ni batina, lakini zikawa ni kadiman, zikawa ni zile neema ambazo tayari zilikushapita. Kama leo tunatumia vitu vingi ambavyo vilikutana na watu ambao walioyafanya kabla yetu sisi, wakiwemo maswahaba radhiallahu ta'ala anhum, wakiwemo mitume, wakiwemo tabi'i, wakiwemo tabi'i tabi'in. Hawa walikuwa ni neema kadiman, ni neema ambazo zilizotangulia, ambazo leo tunazizungumza hali ya kuwa tayari ni neema zilizotangulia. Na kuna neema ambazo wa hadithan, na kuna neema za sasa. Neema za sasa ndiyo leo tunamzungumzia Shekhe wa mkoa wa Mwanza Alhaji Hassan Musa Kabeke Rukuga. Hizi ni neema za sasa. Kwa nini tunasema ni neema za sasa? Na hatuhitaji kuona kwamba tunazipepesea macho, tunaziweka wazi, kwa sababu wanaoweza kuzitambua neema hizi ni wachache katika wengi. Kwa sababu hizi neema, miongoni mwa watu ambao wanaokuwa na neema hizi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kuna Ali, na baada ya Ali kuna sahabi, na baada ya sahabi kuna wale ambao alladhina saru fi nusrati dinihim. Kuna watu ambao na wao wameijenga misingi mizito, wamezitengeneza sera nzuri za kuimarisha dini, dini ambayo tena ni sairan hafisa, tena misingi yenye nguvu kabisa, kama misingi ambayo anayoimarishia dini shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza Alhaji Sheikh Hassan Musa Kabeke. Kwa sababu kazi kubwa anayoifanya ya vituo vya afya, kazi kubwa anayoifanya ya kuiunganisha jamii, kazi kubwa anayoifanya ya kuwafanya watu Waislamu wa Mwanza wajitambue, kazi hii ameimarisha dini na ameimarisha kwa misingi iliyokuwa na nguvu, misingi ambayo kila baadhi ya mikoa na yenyewe inakuwa inahitaji kwamba misingi inayofanyika Mwanza na kila mkoa na yenyewe inatamani sasa ifanye. Lakini hii misingi hii haiji tu hivi hivi. Maana inawezekana kuna watu wanadhani ukiuona msingi fulani yani wenyewe umezuka. Hakuna hicho kitu duniani. Kila msingi huwa lazima uwe na maandalizi yake. Sasa Al-Imamu Ibn Al-Hajari katika hiyo misingi, namna ya upatikanaji wa watu wanaweza kufanya hivyo ili kuonyesha ni misingi ya hali ya juu, anasema wa ala atba'ihim alladhina warithu ilmahum. Ni lazima misingi hii itakuwa na watu ambao na wao walifuata ni tabi'i, wakawa ni wenye kufuata yale ambayo maswahaba radhiallahu ta'ala anhu waliyafanya, mitume sallallahu alayhi wasallam waliyafanya, tabi'ina wakayafanya, na sasa hawa ulama mashekhe zetu akiwemo shekhe wa mkoa wa Mwanza anayafanya, anaingia kwenye kundi hili, wa ala atba'ihim alladhina warithu ilmahum. Alikaa na watu wenye ilmu na watu wenye misingi ya kuimarisha dini, na yeye katika ile kurithi kwake leo amekuja na misingi hiyo hiyo ya kuimarisha dini akarithi. Na ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukirithi jambo zuri la ilmu na hauwezi kuyatenda mambo kama elimu haipo. Kwa shekhe wa mkoa wa Mwanza kwanza ana ilmu ya kutambua ni kitu gani akikifanya kitakuwa na manufaa kwenye umma. Kwa hiyo ukiona kuna jambo linatokea kwake, wewe usilichukui tu kama limezuka au ni jambo la bahati mbaya au ni jambo tu inaonekana limekurupukwa. Ni jambo ambalo lina msingi wa kielimu Na ndio maana siku zote hata ukitazama kwenye ukoo wake unamkuta ni mtu wa elimu. Ametoka kwenye mgongo wa elimu, ametoka kwenye urithi wa elimu. Kwa hiyo huwezi kumtoa kwenye elimu shekhe wa mkoa wa Mwanza, kwa sababu tayari anaingia kwenye hili la warithu ilmahum. Sasa anasema akisharithi akaingia katika sifa ya kuwa sasa ni alim, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, alulamau warithatul anbiya, kwamba mtu yoyote aliyesoma ilmu, mtu yoyote mwenye ilmu, mwanachuoni amehesabika kwamba ni warithatul anbiya. Huyu anaingia kwenye urithi wa mambo ya mitume, ameingia kwenye urithi wa mitume ambao ni mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa al-Imamu Ibn al-Hajar anasema ukishamuona mtu wa hivyo, akrim bihim. Kwa alifu aliyoianza anamaanisha kuna watu atawavua hapa. Ukiona watu hawawezi kumheshimu shekhe, hawawezi kumheshimu mufti, hawawezi kuheshimu viongozi wowote, ichukue hii alifu ya mwanzo, utaona imegawa. Anasema akrim bihim, yani wale wenye knowledge, wenye maarifa, wenye utambuzi ndo wanalijua kwamba hawa wanachuoni ni warithi wa mitume, hawa wanachuoni ni watu ambao tayari wamerithi na wakarithishwa. Sasa anasema akrim bihim warithan, basi anasema waheshimuni kwa kule kurithi kwao. Shekhe wa mkoa wa Mwanza ameirithi elimu kutoka kwenye kizazi, kwamba babu yake, wajomba zake, ndugu zake, binamu zake, wengi ukiwatazama hakuna mtu yoyote anaweza kusema kwamba Shekhe Musa Kabeke kwamba hakuwa shekhe. Sasa kama ndiyo ukoo wa kishekhe, anasema Mtume, anasema al-Imam Ibn al-Hajari katika hadithi hii kwamba akrim bihim waritha, basi ni vizuri muwaheshimu wale kwa kule kurithi kwao, wa maurutha, na wale watakaowarithisha. Kwanza yule aliyerithishwa yule unatakiwa wewe umheshimu, na yule ambaye karithishwa pia na yeye aheshimiwe. Malengo yetu ni nini? Leo mufti wa Tanzania Dokta shekhe wetu mkuu, katika kuona watu ambao wanaweza kuwa ni sahihi wenye kumsaidia katika masala ya mwezi, na hasa kwa ilmu kubwa aliyoitengeneza mufti wetu ya kugawa kanda, aliona kanda ya Ziwa anayestahiki kuwa tayari ni mjumbe kwenye wajumbe hao ya kamati ya mwezi, akamuona Sheikh Hassan Musa Kabeke ni kiongozi ambaye anayefaa kuja kusimamia jambo hili la kamati ya mwezi. Sasa wewe unaweza ukashangaa, na hili chukua na kukumbusha, kwa sababu watu wa idara ya tablighi na dawa kazi yao ni kuwazindua watu. Chukua historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume miongoni mwa wake zake aliokuwa nao, mtazame Bi Khadija, mtazame na mama yetu Aisha, utawaona hawa wamekuwa maarufu sana kwenye jamii. Kwa nini wamekuwa maarufu? Ni kwa sababu wao hawakumchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hawakumchukua kama mume, walimchukua akiwa kama ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa kumtambua kuwa ni mtume na wakayatekeleza yale wakiamini ni mtume, maana yake heshima ile ilipelekea kwamba wakawa wanaonekana ndio wanatambua tambulika sana na wanazungumzwa sana, kwa sababu wao walimtambua Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba ni mtume wao. Wengine wanatambua ni mtume lakini wanatambua ni mume. Na leo inawezekana wewe ukastaajabu kwamba Sheikh Hassan Musa Kabeke Rukuga anapewa nafasi ya ujumbe wa kuitumikia Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA, kuwa ni mjumbe wa mwezi, kamati ya mwezi, kanda ya Ziwa. Wewe inawezekana ukawa unamfahamu kwamba ni Hasani Kabeke, na ukimfahamu ni Hasani Kabeke huwezi kuijua hiyo thamani.
Lakini wenye uelewa wanatambua huyu ni Sheikh Hassan Kabeke. Ndio hili unakuta kwamba kiongozi anayechaguliwa na Allah kwanza lazima aliyekuwa juu yake atakuwa anamtambua vizuri na anawafahamisha wale ambao walioko chini na wao wamtambue vizuri. Na maneno haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pindi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hajatoka, lazima apatikane mtu anamtambulisha kwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat wa mubashiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmada falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Leo tunapomzungumzia Sheikh Hassan Musa Kabeke Rukuga ni nani? Idara ya Tablighi mkoa wa Mwanza, mwenyekiti wa idara anakufahamisha kukuondoa katika ile sintofahamu ili ya kumjua huyu ni Kabeke, ili umtambue kwamba mufti ametambua kwamba huyu anatosha kuwa shekhe wa mkoa wa Mwanza na anatosha kuwa mjumbe wa kamati ya mwezi kanda ya Ziwa, si kwa sababu tu ya jinginelo isipokuwa ni haya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale aliposema wa idh qala Isa ibn Maryam, hebu kumbukeni pale aliposema Isa mtoto wa Maryam, ya bani Israil, kuambia wa Israil, inni rasulullahi ilaikum, akawaambia kwanza mimi mwenyewe Isa na kufahamisheni mtambue kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenu ninyi. Musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati, ninayoyathibitisha yaliyokuwa kabla yangu mimi ndani ya Taurati. Yani Nabii Isa anawaambia Waisraeli wamtambue kwamba kwanza yeye ni mtume, lakini mwenye kuyathibitisha yale ambayo yaliyokuwa kabla yake ndani ya Taurati, wa mubashiran birasuli yaati min ba'di. Na anasema pia sasa, na mwenye kubashirieni ninyi Waisraeli na watakaokuja kwamba yati min ba'di, atakuja birasuli, kuwabashiria mtume ambaye rasul ambaye yati min ba'di, atakayekuja baada ya kuwa mimi Isa nimeondoka, ismuhu Ahmadan. Ahmadan, kwa nini Ahmadan? Ni adham, akbar. Kwa hiyo maana yake Nabii Isa mwenyewe wakati anamtambulisha Mtume sallallahu alaihi wasallama hakusema Muhammad, amesema Ahmad, kwa maana anawatambulisha mtu ambaye atakayekuja baada yangu, lakini atakuwa ana sifa zaidi ya sifa. Sasa falamma jaahum, wakati mtume alipoingia, basi bilbayinati, na akawawekea hoja za wazi zinazoonyesha kwamba yeye ni mtume wa Allah. Walichokisema, kwa sababu hawakumtambua kama ni mtume, walimtambua kuwa tu huyu ni Muhammadin. Ndio tunarudi pale kwamba wakeze mtume hawa wawili walimtambua mtume ni mtume, ni mume wao, lakini wanamtambua huyu ni rasuli. Sasa huyu tena Nabii Isa anawafahamisha kwamba huyo ni rasuli, lakini alipofika kuna watu hawakumtambua kama ni rasuli. Kama leo tayari unaona Sheikh Hassan Kabeke ni kiongozi ambaye ni warithan, ni kiongozi amerithi, ametokana na mgongo wa elimu. Kwa hiyo baada ya kutokana na mgongo wa elimu, kinachotokea ni kwamba ile ilmu inapoingia kwenye mkoa kama ulivyoingia kwenye mkoa wa Mwanza, watu wa Mwanza walimtambua ni Kabeke. Na ndio maana leo kuna mtu anasema kabisa, nani? Mimi Kabeke namjua bwana. Ah, wewe humjui. Ungemjua usingeweka dharau kama ungemjua, kwa sababu ukimjua maana yake huyu tayari ni shekhe. Mufti kamtambua ni shekhe, Baraza la Ulama limetambua ni shekhe, na waliotimamu wamemtambua ni shekhe. Ndio maana alipopewa ushekhe wa mkoa wa Mwanza, wenye utimamu walisema tala albadru alaina. Na hata mufti amepompa tena ujumbe huu wa kanda ya Ziwa, kamati ya mwezi, bado tumesema tala albadru alaina. Kwa nini? Kwa nasema alipowaeleza ule uwazi, kama Sheikh Hassan Kabeke leo anavyowaeleza watu kwa vitendo vya wazi, vituo vya afya vinajengwa na sisi wenyewe kwa mchanganuo, Tukitoa 100 100 itakuwa hivi, tukitoa 500 500 itakuwa hivi. Kwa utaratibu huu inapelekea mahala, kwa sababu hawamtambui kwamba ni shekh, hawamtambui kwamba ni warithan. Kule kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qalu, wakasema hadha sihrun mubin, kwamba huu ni uchawi ulio wazi. Na leo Sheikh Hassan Kabeke kwa haya anayoyafanya, kwa sababu hawajui, hakuna anayetambua ubora huo. Sasa je, kama ndivyo kweli Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kulileta hili jambo, Sheikh Hassan Musa Kabeke Rukuga ni kweli tu amejipa, au mufti kwamba akapendelea, au baraza la ulama wamependelea, au watu gani wamependelea? Msikilize Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu idara ya tablighi na dawa kazi yake ni kuwaelimisha watu, kuwatoa katika mifumo hasi na kuwapeleka kwenye mifumo chanya. Msikie Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Sheikh Hassan Kabeke kawekwa na nani kwenye nafasi hii ya ushekhe wa mkoa, kwenye nafasi hii ya ujumbe wa kamati ya mwezi kanda ya Ziwa, nani kampa? Sikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, asema ahum yaksimuna rahmati rabbika, hivi wao hao ambao wanadhani, maana kuna watu baada ya kupewa hii nafasi, kuna watu wamedauti, kuna watu wanaona kama haimgusi, kuna watu wameona haimshiki, kuna watu wameona haifai. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anasema ahum yaksimuna rahmati rabbika, kwamba kwani wao hao wanaoona hayo wanadhani kwamba wao ndio wanaogawa zile rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Achilia mbali mambo yale ya utume, achilia mbali pale mali, achilia mbali watoto, lakini kwenye hizi nafasi hivi kuna watu wanadhani wao ndio wanazigawa hizi rehma za Allah. Allah anasema, Allah asema nahnu, yani Allah anajisifu, Allah ameweka sifa zake, anasema nahnu qasamna bainahum maishatahum, asema sisi ndiyo tunaogawa, ndiyo tunaowagawanyia hao mnaowaona, ndiyo tunaowagawanyia baina yao maisha yao. Kwa hiyo Sheikh Hassan Musa Kabeke kuwa shekhe wa mkoa wa Mwanza na akafanya vizuri ni kwa sababu Allah ndiye alimtaka awe shekhe wa mkoa wa Mwanza. Shekhe wa mkoa wa Mwanza kuwa mjumbe kamati ya mwezi kanda ya Ziwa na atafanya vizuri na atafanya vizuri ni kwa sababu maneno ya Allah asema yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye amegawanya, kwa sababu Allah asema, Mtume swalla sallam anasema Allah anapomtaka mja awe kiongozi mahala huwa anamwita Sayyidina Jibril alayhi salam. Akishamwita Sayyidina Jibril anamwambia Sayyidina Jibril, ninamtaka fulani awe kiongozi sehemu fulani. Kwa hiyo Sayyidina Jibril alayhi salam anawaita wale malaika na anawaambia Allah ametuamuru fulani anastahiki kuwa kiongozi sehemu fulani. Sasa ndio Allah hapa anathibitisha kwa kusema nahnu qasamna bainahum maishatahum, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katumia ile dhati yake kwamba sisi, hakika sisi ndiyo tunaowagawanyia ile maisha yao fil hayati dunia, katika uhai huu wa dunia. Warafana ba'dhum fawqa ba'dhin darajatin. Tena anasema tena Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ndiye anasema na sisi ndiyo tunaowanyanyua baadhi yao juu ya wengine daraja nyingi sana. Kwa kauli hii ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema warafana ba'dhum fawqa ba'dhin darajatin, kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anasema tuna, kwa kutumia ile dhati yake kwamba tunawanyanyua baadhi yao juu ya baadhi ya wengine daraja zilizokuwa nyingi. Liyatakidha ba'dhum ba'dha sukhriya, kwamba haiwezekani Allah akawaleta viumbe akawaleta wanadamu halafu wote wakalingana wakawa sawasawa. Hapana. Ndio maana leo shekhe wa mkoa wa Mwanza kuwa yeye ni mjumbe kamati ya mwezi kanda ya Ziwa, Tafsiri yake ni kwamba sio kwamba wengine hawapo, Allah amemfanya yeye awe juu ya wengine na ili wengine waweze kuitumikia pale ambapo panapotoka muongozo. Ndugu unayetazama kwenye online yetu ya ndugu yetu shekhe wetu Abu Jadawi online, ambaye tunamwombea Allah amzidishie, mwenyekiti wa idara ya tablighi na dawa Sheikh Hassan Mchondo, nimekuja kuwazindua watu kwamba tunampongeza idara ya tablighi, shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza, ninampongeza mimi mwenyewe shekhe wa mkoa wa Mwanza, lakini tunamuombea dua mufti wetu wa Tanzania, tunaliombea baraza la ulama taifa kwa upembuzi yakinifu walioufanya, Allah akawatia nguvu na tayari Allah akawaonyesha kwamba Sheikh Hassan Musa Kabeke, shekhe wa mkoa wa Mwanza, ndiye anastahiki kuwa mjumbe wa kamati ya mwezi. Kwa kumalizia, tuiangalie kwamba wakati mwingine kuna mtu anapokuwa kiongozi, kuna watu wao wanadhani kwa sifa walizonazo wao ndio wanafaa kuwa viongozi, lakini kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye anatambua namna ya kumweka kiongozi. Mkoa wa Mwanza ni mkoa ambao haukuwa tayari kwa namna ilivyokuwa kwa ajili ya jambo lolote la kimaendeleo. Na Allah anataka Waislamu waondokane na udhalili. Allah katika kutazama nani anaweza akawa sababu ya kuwaondoa Waislamu kwenye udhalili na wakajiamini wakajisimamia, Allah akamuona Sheikh Hassan Musa Kabeke Rukuga anastahiki kuwa hivyo. Kwa hiyo wakati watu wakisema oh, hapa BAKWATA tunahitaji tupate viongozi wapya, tupate viongozi wazuri, yani wakati wanayasema wao walikuwa wana fikra ambazo tayari wao waliziona ndio fikira sahihi, lakini kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa na fikra sahihi zaidi kuliko ambavyo sisi tulizonazo. Ndio Allah anasema wale watu ambao wakati wa Nabii Yoshua wanamwambia kwamba tunahitaji umwambie Mungu wako au tunahitaji umwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala atuletee kamanda, atuletee mfalme ambaye tutapambana naye kwenye vita kwa sababu ya dhulma tunazofanyiwa. Akawauliza, tukimwambia Allah akawaletea, mtakuwa tayari? Wakasema kwa nini tusi tayari? Kama leo tunafanyiwa dhulma, tunatolewa kwenye majumba yetu, wake zetu wanadhalilishwa mbele yetu, watoto, tutakuwa tayari. Kumbe wao wanasema tutakuwa tayari kama hawa ambao wapo na wengine waliotoka na wengine kwa mujibu wa katiba sifa wakazi hawana. Kumbe zile chuki tunataka viongozi wapya, viongozi wapya, tayari wao walikuwa na maana nyingine, lakini Allah akawa na maana nzuri zaidi kwenye mkoa wa Mwanza. Ndio maana nakuja kumpongeza shekhe wa mkoa wa Mwanza kuteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya mwezi kanda ya Ziwa. Kwa kumalizia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, walipomwambia yule nabii, waqala lahum nabiyuhum, sasa yule nabii akawaambia waliotaka wapewe komando, wapewe mfalme, wapewe jemedari, kamanda watakayepambana nao. Sasa akawaambia sasa baada ya ile dua kukubalika, waqala lahum nabiyuhum, akawaambia yule nabii wao sasa, inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika. Na hapa ndio kwenye kazi sana hapa. Yaani mtu anapokuwa anapambana kwa nguvu, kuna mtu kumbe yeye anapambana akiwa na malengo kwamba yeye ndo atakayekuwepo. Sasa inapotokea vinginevyo huwa salama haipo. Ndicho kinachotokea kwa shehe wetu wa mkoa wa Mwanza, kwamba watu waliodhani wao ndio wana sifa wakawa wanalazimisha jambo hili lifanyike. Alipoonekana kachaguliwa yeye shekhe wa mkoa, ndipo wakaanza kusema maneno kama haya ambayo waliojibu wale walioweza kuyajibu. Wanasema, akawaambia hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuteulieni kwamba sasa atakayekuwa pamoja na ninyi mfalme ambaye atakayekuwa pamoja na ninyi, kamanda atakayekuwa pamoja na ninyi ni Taluti. Walivyoambiwa Taluti, qalu, wakasema, kwa sababu kumbe wao walikuwa na fikra zingine, hawakuwa na ile ikhlasi na yaqini. Qalu, wakasema, anna yakuna lahu almulku, vipi atakuwa huyu bwana Taluti mfalme kwetu sisi, alaina, juu yetu, wa nahnu ahqqu bilmulki minhu, wakati sisi ndio tuna haki ya kuwa wafalme kwake yeye huyu Taluti. Na ndio maneno yapo mkoa wa Mwanza.
Yani wao walivyotamani, Allah akaweka vinginevyo anavyojua yeye kwa namna anavyotaka yeye Allah. Watu wasema hivi, kumbe huyu Kabeke ndo anawekwa hapa, huyu Kabeke ndo anapewa nafasi hii. Haya maneno hayajaanza Mwanza, yameanza wakati wa Taluti. Kwa hiyo idara ya tablighi kazi yetu ni kuzindua kwamba ukija kulisema hilo, angalia usije ukakutanishwa na watu wa Taluti. Inawezekana wewe pia ukawa kumbe ni mtu wa Taluti, lakini upo katika wakati huu wa kwetu, kwa sababu ndio majibu walijibu. Majibu gani? Wanasema anna yakuna lahul mulku, vipi atakuwa kwamba ndio mfalme huyo Taluti alaina, juu yetu, wa nahnu ahaqu bil mulki minhu, wakati sisi ndio tuna uhalisia wa kuwa na sifa ya kuwa na ufalme juu yake yeye. Kwa nini walimsema Taluti hafai? Na ndio hili wanalileta, anaonekana Kabeke hafai. Wanasahau kwamba Kabeke ni warithan, katoka kwenye mgongo wa kurithi. Anasema walam yu'ta sa'ata min almali, kwa sababu huyu Taluti Allah haujampa wasa wa fedha. Unatuletea kiongozi ambaye wewe Allah hujampa wasaa wa fedha, hana. Na kuna wengine leo wanatumia lugha hiyo, Kabeke ana nini? Hana chochote hapa, ametoka huko kwao Kigoma, ana nini? Sasa ukijibu hayo na kuzindua, angalia usije ukawa wewe umeingia kwenye kaumu ya Taluti, wale waliojibu kwamba hana mali, wakati wewe uko kwenye kaumu nzuri ambayo ina viongozi wenye kujitambua na wanaotupa sera na wanaotupa kauli mbiu ya jitambue, badilika, acha mazoea. Qala, yule nabii wao akasema, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu astafahu alaikum, yeye ndiye amemchagua huyo juu yenu ninyi kwamba awe tayari kiongozi, awe mfalme. Wazadahu bastata, na amemzidishia huyo ambaye tayari kateuliwa Taluti fil ilmi, ana ilmu. Sasa labda nikuulize ndugu ambaye unayotazama, kwa vituo vya afya vinavyojengwa Mwanza, shekhe wa mkoa wa Mwanza ni shekhe ambaye amewachukulia bima za afya idara ya elimu ambayo ni UWAMA, amewalipia bima za afya shekhe wa mkoa wa Mwanza. Hebu pima hili sasa. Ukilipima hili utajiuliza, je, huyu hana ilmu? Mtu ambaye hana ilmu anaweza akahamasisha akasimamia mpaka watu wanatoka mikoa ya jirani wanakuja kujifunza, wanakuja. Juzi tulikuwa na jana tulikuwa na Biti Waikera kutoka Morogoro, tuko naye kwenye kikao, anaona ule mpango wa namna ya kuendea mambo ya maendeleo ya door to door, akasema na mimi naombeni hii moja ili na mimi nikienda Morogoro na mimi niende nikawaambie mashehe, kwa sababu naona Mwanza mmefanikiwa, mna kiongozi ambaye ana ilmu ya kujitambua. Sasa anasema ameteuliwa Taluti kwa sababu kwanza ana ilmu waljism, na ana afya. Sheikh Hassan Musa Kabeke anatembea usiku kucha kwa ajili ya kuimarisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema sasa hapa ndio unatakiwa upashike. Wallahu, hakika Mwenyezi Mungu yuti mulkahu man yasha, Mwenyezi Mungu anampa ufalme, anampa ushekhe wa mkoa, anampa ujumbe wa kamati ya mwezi kanda ya Ziwa, man yasha, Mungu anayetaka. Ndio maana kuna baadhi ya maeneo waliowekwa ni watu hawakutarajiwa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu Allah ndiye alitaka wawepo. Wallahu wasiun alim, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye wasaa na ni mjuzi wa kila jambo. Kwa kumalizia, kwa sababu ya kutoa pongezi hizi na kutoa shukurani kwa mzee wetu, shekhe wetu, mufti wetu wa Tanzania, watu wa Mwanza, idara ya tablighi nikiwa ikiongozwa na shekhe na mwenyekiti wa idara ya tablighi mkoa wa Mwanza, mimi mwenyewe Sheikh Hassan Kabeke, mimi mwenyewe Sheikh Hassan Mchondo ambaye pia ni shekhe wa kata ya Kiseke. Mheshimiwa Mufti, hatuna cha kukulipa ila tunakuombea dua sana kwa kazi kubwa unayoifanya, na Allah akuepushie misukosuko na mabalaa na mahasadi, na kila anayekusudia kukudhalilisha basi Allah amdhalilishe yeye kwa kazi kubwa unayoifanya kwa Tanzania hii, kwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Na ukiona umetolewa au kupata, usimlalamiki Allah, usimlalamiki mtu wa aina yoyote, na kuzindua kwa haya maneno ya Allah ambayo namaliza nayo.
Allah asema yamhu Allahu ma yashau wa yuthbitu wa indahu umul kitabi. Chukua ya maneno, yamhu Allahu ma yashau, Mwenyezi Mungu ndiyo anayefuta kwa anayemtaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Yani Allah anavyotaka yeye. Inawezekana wewe ulijiona una sifa na watu wakakuona una sifa, lakini Allah anaona ukipewa nafasi ya ushehe wa mkoa, nafasi ya ushehe wa wilaya, nafasi ya kata, ukapewa wewe uwe mjumbe kwenye kamati ya mwezi, Allah anaona akikupa huenda kutakuwa kuna athari kwenye Uislamu. Allah asema yamhullah, Allah anakufuta hiyo nafasi upewi, wa yuthbitu, na anaweza akathibitisha wale wanaotakiwa wawepo, wa indahu umul kitabi, kwa sababu kwake kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiko ambako ameiweka yeye ilmu zote, maanake ametumia ni ummu, kwa maana ilmu zote yeye Allah anazijua. Sasa Sheikh Hassan Kabeke kinachomsaidia ni hiki, na wewe chukua ili Allah atakusaidia. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema waman arada Allahu, namalizia hapa, waman arada Allahu an yuwasia, waman arada an yuwasia Allahu fi rizqihi, mtu yoyote atakayetaka Mwenyezi Mungu amfanyie riziki yake iwe pana, wa yutawilahu umru, na amfanye umri wake uwe mrefu na mzuri wenye faida na manufaa, asema falyasul rahima, anatakiwa ajenge mahusiano. Jenga mahusiano. Hii ndio siri ya Sheikh Hassan Musa Kabeke, ni kujenga mahusiano. Sasa ndugu ambaye unanitazama, hadithi hii ambayo nimemaliza nayo, na kwa jambo, kwa nini tunasema tunamwombea dua sana shekhe wetu mkuu na mufti wa Tanzania? Kwa sababu mtazame mufti wa Kenya. Mufti wa Kenya akikaa na jopo lake, katika moja ya mambo aliyowaeleza anawaambia, mimi nilipata ziara ya kwenda Tanzania bara, nikaenda na Zanzibar. Ama kwa hakika nimeikuta BAKWATA ya Tanzania ni BAKWATA imekaa vizuri, imejipamba vizuri, inafanya kazi vizuri na serikali, lakini ina muongozo wa chini mpaka chini. Yani kuanzia kwa mufti, kuna baraza la ulama, kuna mashehe wa kata, mashehe wa wilaya, mashehe wa mkoa, maustadhi, yani maana yake maimamu, yani maana yake wamejipanga kuanzia juu mpaka chini. Yule mufti wa Kenya anasema jambo hili na sisi Kenya lazima tulifanye, kwa sababu wenzetu BAKWATA ya Tanzania imefanya jambo zuri.
Nimebahatika kwenda Tanzania na Zanzibar. Nashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Kenya. Nalishukuru hili baraza. Nikapewa ujumbe kupitia ofisi ya hapa makao makuu ya hapa. Nikaenda Tanzania, nikaenda na Zanzibar, nikaona vile utenda kazi wao ulivyo na serikali za kwao. Huwezi kuwa na ofisi ya mufti ikiwa uwakilishi wako ni wa juu tu peke yake, hauna uwakilishi mashinani. Ndilo BAKWATA lilivyo, ofisi ya mufti ya kule. Pana mashehe wa kata, pana mashehe wa kata. Sambamba na ofisi yetu ya mufti hapa, pana mashehe wa wadi. Mmemsikia mufti wa Mombasa akituambia, na hivyo ndivyo ilivyo. Tuna mashehe wa wadi. Imeanza kwenye level ya kitaifa hadi level ya wadi. Mashehe wa wadi, mashehe wa sub county wanafanya kazi na DCC, Deputy County Commissioner, wanafanya kazi na kina OCPD, wanafanya kazi na OCS, wanafanya kazi na Waislamu, wanafanya kazi na wasiokuwa Waislamu. Huu ndio uwakilishi wa ofisi ya mufti. Ndugu wapendwa Waislamu, sisi tuna bahati kuwa na ofisi ya mufti Kenya. Tunaajibika sote kuiunga mkono kikamilifu ofisi hii kwa minajili ya manufaa ya umma wa Kiislamu.
Hebu jihoji wewe, kama Kenya inaiona BAKWATA Kupitia mufti wetu inafanya vizuri, wewe wa Tanzania unaiona kwa jicho gani? Kwa hiyo inshallah hili ndilo ambalo nililokuwa tumekuja kwenye vyombo vya habari, kwanza kutoa pongezi mwenyekiti wa idara ya tablighi na dawa mkoa wa Mwanza, kutoa pongezi kwa shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza Alhaji Sheikh Hassan Musa Kabeke kwa kuteuliwa kuwa ni mjumbe kamati ya mwezi kanda ya Ziwa, lakini kutoa shukurani za dhati kwa mufti wetu wa Tanzania. Na baada ya hapo nahamasisha tena kwamba tunaingia kwenye awamu ya pili ya mchakato wa vituo vya afya wenye mpango wa miaka 5. Mpaka sasa vituo vya Kiseke, kituo cha Sengerema, kule Misungwi tayari wamekwishafikia katika nafasi nzuri. Kiseke tunahitaji madirisha, plasta, branding na mengineyo na milango. Kwa tunakuomba wewe ambaye tena utaitazama hili kwamba hebu waambie na wengine tuwekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah inshallah atatutengenezea maisha yetu hapa duniani na kaburini na kesho akhera. Lakini namshukuru sana pia kaka yangu Sheikh Abu Jadawi online kwa namna ambavyo anapambana kuhakikisha dini inatembea mbele, watu wanaielewa dini. Kama hivi tunakuja hapa tunaizungumza dini, tunazinduana. Kwa kweli hatuna cha kumlipa, tunazidi kumwombea Allah amfungulie katika mahala pake ambako anapotafutia riziki, ili Allah amfanyie sahala. Mwisho kabisa natoa shukurani tena za dhati kwa wote mtakaokuwa mnatazama klipu hii, kwa wote ambao mnaona umuhimu wa kuwekeza kwa ajili ya Allah. Ni mimi ndugu yenu Sheikh Hassan Yasini Shabani Mchondo, Sheikh wa kata ya Kiseke, mwenyekiti wa idara ya tablighi na dawa mkoa wa Mwanza. Wama alaina illa albalaghu min wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.